Haitoshi, ukiwanga ukakamatwa, mtu kama mimi, ili uondoke hapo, faini ni milioni 11.
Mhm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo pesa ni hatari sana.
Aha. Ukagusia pia kuhusiana na swala la ndoto. Umegusia kwamba mlikuwa mnafanya pia shughuli nyingi sana kupitia ndoto. Japo kidogo tu unaweza kugusia hapa. Wengi Wakristo na watu wengi wanapuzia sana ndoto. Unaona kama ndoto ukiota umesahau, ndoto sio kitu cha maana kuzingatia. Ina umuhimu gani?
Umuhimu wa ndoto ni hivi. Ndoto ni miongoni mwa milango mitano inayotambulisha ulimwengu wa roho, na kazi zote za kishetani zinafanyika kwenye ulimwengu wa roho, na kazi za Mungu pia zinadhihirika kimwili, zinatoka kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ndoto huwaga inaonyesha vitu vitatu. Kuna ndoto unaweza ukaota ambayo ni tukio halisi ulilolifanya jana, ukaota kama umejirudia kwenye ndoto. Ile ndoto inamaanisha hivi, kuna kitu kilikuwa kimesukwa aidha na utawala zote mbili, ya Mungu aidha shetani, kule jana. Sasa yamkini jana kama ni cha shetani, jana ulifaulu. Sasa hiyo ndoto inamaanisha hivi, kile kitu kinaenda kujireview tena, kitajirudia kesho. Sasa kama jana ulishinda, huko utashindwa. Kama jana ulishindwa, upambane kesho ushinde. Unaona? Na kuna ndoto ambayo unaota, unatoka ndotoni na moyo unakurupuka ki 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 na jasho. Ile ndoto inaonyesha ni tukio linaloendelea sasa hivi kwenye ulimwengu wa roho. Huoni wewe kwa mwili, ila roho, nafsi yako, nyota yako na roho yako vilikuwa kazini, vilikuwa kama ulikuwa unakimbizwa, ulikuwa unawindwa na wachawi kweli kweli. Mfano, kuna ndoto za kuota unakimbia kwenye majaruba ya mapori, unakimbia kwenye, unaogelea baharini, unazama, unavuka, mara unapanda mlima.
Ukishtuka unasema bora nimesalimika huko ndo afadhali, kumbe ni ndoto.
Unasema afadhali nimeamka nimepona.
Kumbe kitu kinaendelea kweli kabisa.
Ni kitu kinaendelea na baadaye haiishi wiki, utaanza kuona matokeo. Ni kama unaweza ukaota umeibiwa begi la nguo, umeibiwa TV, umeibiwa vitu vya ndani, unashituka unakuta vipo, unasema si ndoto.
Vipo eh.
Hapana, ile ina maana mbaya sana. Ukiota umeibiwa nguo, nguo ni ulinzi, utukufu, uweza na mamlaka ya kimungu. Kwa maana hiyo, muda si mwingi utavamiwa, kurogwa na hautaweza kujikomboa, ni mpaka upate neema ya mtu mwingine aje akusaidie. Kama unategemea majini, hayo majini yatakugeuka, hayatakusaidia, inabidi uhame chama.
Kabisa. Sawa. Pia ulizungumzia kuna jambo lilitaja kwamba kwenye mipango yenu kipindi kile kuna kitu mlijadili kwamba Yesu amebakiza sekunde 5 anarudi.
Yeah.
Na kueleza sana hii ikoje, sekunde 5 anarudi. Hii ina maana gani?
Nafikiri tutakapokuwa tunaeleza sehemu ya pili nitazungumza hivyo vitu ndio vile nilivyosema vya ndani sana huko. Kuzimu ina aina fulani ya majira. Kuna kitu ambacho watu wa huku wanashindwa kuelewa na hawawezi kuelewa kwa sababu ni vitu vya ndani kule. Mfano hizi saa hivi unavyoona hii saa imewekwa kwenye mfumo wa saa moja ina dakika 60. Lakini nusu saa ni dakika ngapi? 30. Lakini katika dakika 60 zinazounda saa ni sekunde nyingi sana, kama 3600. Sasa au 360 huko. Sasa potelea mbali. Vile ilivyo ni vesivesa inayotambulisha siku kwa dunia na kuzimu. Kwa hiyo siku moja ya duniani inaweza ikawa mwaka mmoja wa kuzimu. Lakini pia hivyo hivyo siku moja ya kuzimu inaweza ikawa miaka 10 ya duniani. Na ndio maana mimi kwa muda ambao nimetumika na mashetani, Naweza naeleza vitu vingi ambavyo mpaka mtu anaweza kauliza amekaa muda gani huko. Lakini bahati mbaya tu sina kumbukumbu kamili kwamba naweza nikasema nimeishi muda gani, maana nilienda ni mtu lakini nikarudi sio mtu kamili. Hicho tu ndo kumbukumbu ilipotea, ila nakumbuka nilikamatwa nikiwa form 2 2008. Kwa hiyo matukio yale ni ya duniani yaliyoendelea sijui, niliendelea huko mimi. Sasa katika mfumo huo nimefanya vitu vingi sana ambavyo kwa kama duniani hapa mtu anaweza akafanya hata miaka 25, lakini ni utawala wa kuzimu. Mwaka mmoja wa duniani unaweza ukawa miaka 10 kuzimu. Mwaka mmoja, siku moja kuzimu inaweza ikawa miaka 10 duniani. Kwa hiyo lile neno lililosema kwa habari ya Yesu kurudi lilikuwa linamaanisha kwamba ziko miaka michache hapa katikati ambapo Yesu atakuja kuchukua kanisa. Kwa hiyo tuongeze ashiki tamaa ya utendaji sana na weredi, ili tuhakikishe atakapokuja Yesu anakuta hakuna mtu hata mmoja wakenda naye, ili ulimwengu wote utumbukizwe hai kuzimu wakati wa utimilifu. Kwa sababu tulichokuwa tunaaminishwa ni kwamba siku atakapokuja Yesu kuchukua kanisa itakuwa sio mwisho wa dunia. Dunia itaendelea kuwepo, ila watu wa Yesu wataondoka. Sasa watakapoondoka, wale watakaobaki kuzimu itawamiliki vya kutosha. Watajiponya kwa gharama zao, maana watafukuzwa duniani. Hiyo ndio kuzimu mpaka leo inaamini. Kwa hiyo tulikuwa tunaaminishwa katika mfumo hiyo. Nafikiri kwa kifupi imekaa hivi,
Sawa, nadhani tutaifahamu zaidi kwenye vipindi vingine tukipata nafasi hiyo. Pia nilitaka kuuliza swali hili wakati tunamaliza kabisa. Kuna watu ambao wamesikia ushuhuda huu na wanatamani, wengine wanatamani kuingia kwenye sehemu ambayo kama wewe ulikuwa au watu wapo kujiunga na Freemason ya vyama vya giza hivyo kuzimu.
yaani kama kujiunga na Freemason na kuzimu,
Lakini pia kuna wengine ambao wako huko wameshajiunga tayari, wanaendelea tu na maisha kawaida na wanafurahia tu kuwa kwenye eneo kama hiyo, kula bata kabisa, wanaona ni kitu kizuri.
kula bata.
Na najua kuna wengine watakutafuta hapa, wanataka wajiunge, japokuwa unasema wewe ni mchungaji umeokoka.
Ya licha ya walisha nitafuta wengi.
Walishakutafuta?
Nina rekodi ya watu wengi kama 300 kabisa. Wanapokuwa wanasikia kwamba kuna mchungaji ambaye mwanzo alikuwaga hivi, kuna mmoja mpaka sehemu moja alinitafuta akaniambia yuko tayari kuua watoto 4 na mke wake, nimsaidie mbinu wa kujiunga na kuzimu. Lakini haya yote ni watu hawajui. Na hata kama wewe ni Freemason au ni mchawi, lazima uelewe kitu hiki ninachokwambia. Mimi nilikuwa kiongozi, na haya nayaongea kwa sababu ninajua, nashukuru kwa kuwa Yesu yuko ndani yangu sasa. Angekuwa hayumo, sijui kama leo angeniacha. Kwa hiyo naongea na sitaki kuficha kitu, kwa sababu siri ya maisha ya wokovu ni kusema ukweli. Hakuna usalama wa kuzimu. Unaweza ukatafuta mali, unaenda kumaliza ndugu zako, au utapata. Bahati mbaya ya kuzimu ni kwamba kule kwenye lango la pili la kuzimu, maana kuna malango matatu, unatoka unaingia buriani Edi Dragon, kuna malango matatu, kila malango ni matatu tatu tatu, ndo batani tatu ya nasiri ya namba 3. Sasa ile lango la pili linaitwa Kalisino. Ile Kalisino inatranslatiwa kwa lugha ya Kiingereza kwamba welcome but not return. Maana yake karibu, lakini hauruhusiwi kurudi ulikotoka. Na ndio maana mimi mpaka leo nimepata kabahati mzee, nimebahatika kuokoka. Wale 250 wote tuliohukumiwa, watano wao wamekufa. Macho yangu naona hivi. Ni neema mi kuishi, ndio maana siogopi kusema ukweli, naogopa dhambi. Kwa hiyo usifikiri kwamba umejiunga Freemason Saizi unavyosikia Injili ukapuuzia kurudi kwa Yesu na kuokoka, ukafikiri utakula bata utakapotaka wewe utakuja kuacha. Haiwezekani. Ingewezekana, kuna mtu unamfahamu anaitwa Shalo Milionia ambaye aliuawa kwa ajali pale Tabora. Watanzania hawajui siri ya kifo cha Shalo Milionia.
Tanga.
Ilikuwa Tanga. Kifo cha Shalo Milionia kile ilikuwa Freemason, na alifunga mkataba, yeye ndiye aliyeipenda kuzimu, wakampa warrant ya kuishi miaka 4 tu, akavune alichokipanda. Na mpaka dakika hii maisha bado anaishi, ila maisha yake haruhusiwi kuja duniani hata kidogo. Yuko kwenye uchifu wa satanisti. Lakini Kanumba, makosa yaliyomsababisha kukamatwa kule, alitaka kuokoka. Tuseme tu ukweli, pamoja na yale makosa ya filamu za The Devil's Kingdom pamoja na Offside na yale makosa mengine, alikuwa anaenda kwa Florian Katunzi, mchungaji wa EAGT City Center, kuombewa. Alikuwa anaenda kwa Kakobe, alikuwa anaenda kwa George Kairuki kutafuta mbinu za kuhama chama. Tulichokifanya, tulimtupia ACD ya haki na Monster Spirit ili akatae kurudisha mali kwa kuogopa kuumbuka. Alivyokataa kurudisha mali za kuzimu na zile zina kodi namba Satanis, ndio Ijumaa Kuu ya tarehe 7 mwezi wa 4 2012 saa 6:39 tukamchukua Kanumba. Saa 8 akatuponyoka kurudi duniani, akaenda kumtokea Pastor George. Ndipo tukamfata saa 10 tukamchukua. Lango la kwanza la kuzimu tulilomfikisha mara ya pili ilikuwa ni Bagamoyo. Lango la kwanza la kuzimu tulilompeleka ilikuwa ni hapa hapa, ukifika roundabout ya Mwenge, hapo naenda Makumbusho, huku unakuja Mawasiliano, hapa unakuja Bagamoyo. Kuna njia hii inaenda Mwenge mpaka bahari ya Hindi, ndipo tulipopita na Kanumba. Bahari ya Hindi ndo ilianza kuistiri maisha ya Kanumba kwa dakika 48. Baadaye tukafanya sherehe ya kumpokea na kumzingira, na alienda kutoboa siri zetu, kwa kuwa tulimuonya kwamba ukiona wewe umekuja umesaliti familia yenu, kwa kuwa utatangulia wewe, baada ya siku 40 ndugu zako 6 watakuja na mama yako atakuwa wa mwisho. Yeye akaponyoka pale kututoroka ile saa 8 kwenda kwa George Kairuki, akamwambia Freemason wamenichukua na hapa niko nao. Aliyokuwa anawasema alionao ni Black Angel Dark Craft ambao ni sisi tulikuwa 2900. Akasema na sasa naomba ukamwambie ndugu zangu wasifanye 40 yangu. Lakini Pastor George alienda, watu wengine walimpuuzia, hawakujua kama ni true. Badala yake na kweli maafa yalianza kutokea, ingawa ilikuwa ni zaidi baada ya ile 40. Hawakufanya 40, ila kile kiapo cha Kanumba kiliwamaliza. Kwa hiyo ukijiunga Freemason lazima ujue utamaliza ndugu zako, utatoa kafara, ni amri. Wasikudanganye kwamba hakuna kafara, hakuna cha bure. Utamaliza watoto wako, utamaliza mke wako, utamaliza mme wako, utamaliza wazazi, utaambulia gari, lakini hutapata faida nalo. Miaka michache utakufa, zile mali na fedha zitapotea nazo, hautakuwa umefanya chochote. Lakini pia kutapata umaarufu wakati uko duniani. Ukifa, tuhuma zitakazokufuata ni nyingi. Sio kwamba hautazisikia. Kanumba mpaka leo anasikia na anaona kila kinachoendelea duniani kwa ndugu zake. Si alikuwa na magari mengi Kanumba, kwamba kuna ndugu yake nani amemiliki ile gari? Kitu ambacho amebahatika Kanumba ni nyumba, na ile nyumba sio Freemason waliompa. Ile nyumba aliipata kutokana na weledi wake wa kazi za tasnia za uigizaji. Yeah.
Na ina maana angepewa na Freemason na hata nyumba ingekuwa haishi mtu mle. Maana kuna rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa naye Secret Society hapa Kahama, alikuwa na gorofa mbili zimekula mke wake na mpaka leo hana. Lakini pale Mwanza Lokistemo kwenye gorofa ile pembeni kuna gorofa ambayo ni ya chama cha Freemason. Ile ilimilikiwa na mfanyabiashara mkubwa mwanachama wa Freemason, akafa. Hakuna ndugu aliyeimiliki mpaka leo. Vikao vya ibada za kuzimu vinafanyika mle, ni za Freemason. Usifikiri kwamba utapata cha bure, utamaliza ndugu zako, utaruhusiwa kurudi duniani kama mtu, utakufa. Na unapokufa katika mikataba hiyo ni jehanamu direct. Kwa hiyo tufurahie neema ya maisha tulionayo. Sisi kuna methali tunasema diagatori ulale kare, yaani kula kidogo ulale mapema. Tulizike na hali zetu, tumuombe Mwenyezi Mungu, tufanye kazi kwa bidii. Penye nia pana njia, kama huna huna, kama unacho kitakuja, na riziki ni yako kama ni yako, hata ikipita kwa adui itakuja. Haina haja kuanza kumaliza ndugu zetu. Kwa hiyo ni vizuri tumpinge shetani na yeye atatukimbia.
Amina. Amina. Kwa kumaliza kabisa, kwa yule ambaye amefuatilia, ujumbe gani mkubwa ambao unataka umwache nao kwenye ushuhuda huu, msimu wa kwanza wa ushuhuda huu, ungetamani zaidi ya baki na ujumbe gani baada ya kusikiliza ushuhuda wako?
Ujumbe ninaotaka kuzungumza na msikilizaji ni kwamba kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, usijikatie tamaa wala kumkatia tamaa Mungu katika maisha yako kwa kujiona vile ulivyopigika na shetani. Mungu anasamehe na anaondoa kila tatizo, licha ya kwamba shetani ameafinya maisha yako. Unajua shetani anachotutesa sana sisi, cha kwanza anatuondoa kwa Mungu, anatusahaulisha Mungu, anatuvika majuto, majonzi na huzuni. Tunasahau hata ibada, tunakuwa ni watu wa kukufuru Mungu, ndio tunajinyonga na tunanyongwa na mapepo. Lakini hata kama umefanya dhambi gani, Biblia inasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, nitazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Mungu anasamehe na anarudisha haki zako. Lakini kitu cha pili ambacho ni kushauri, usitake kuigiza maendeleo uliyoyaona kwa jirani. Usione vyaelea vimeundwa. Tafuta riziki yako kutokana na kazi yako. Mungu atakubariki kutokana na kile unachomuomba na unachokifanya. Hakuna mtu aliyeumbwa masikini. Umasikini mwingine ni shetani. Ukimtegemea Mungu aliye hai, alisema anao uwezo ya kuondoa umasikini na kukutajirisha, kwa sababu humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha kutoka jahani muhitaji. Lakini pia hata kama ni maskini, usikate tamaa. Yeye ni Mungu wa maskini na ni Mungu wa tajiri. Aliye nacho leo anaweza kesho akakosa, na kesho ukapata na wewe kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo usimkatie Mungu tamaa, tubaki njia kuu kusema Yesu ni msaada wetu. Lakini kitu cha mwisho, kurudi kwa Yesu kumekaribia. Mimi ninachoshauri, naomba umshike Yesu sana. Kama huna Yesu, kata shauri uokoke. Huyu Yesu atakusaidia hata kama wamekwambia utakufa. Hautakufa. Ingekuwa kuna kufa, mimi ningekuwa nimesha kufa. Maana mimi nimeapishwa kwenye ofisi ya kuzimu. Nimeapishwa kufa na kitanzi nilikiona, lakini sikufa mpaka leo naishi. Anayenifanya niishi sio uwezo wangu, sio mizimu ya baba, sio uganga wa mababu, ni Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka kwa ajili yangu. Kwa sisi washirika wa Tanzania Assemblies of God, tuko kwenye miaka 13 ya moto wa uamsho, ambapo tunamtaka Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo nikutake sana Mtanzania mwenzangu, Mwafrika mwenzangu, binadamu mwenzangu unayenisikiliza, ni mwaka uliokubalika wa kumtaka Bwana na nguvu zake. Tunataka uamsho mpya, hata kama watu wanasema hawezi kutokea, tunaamini pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutayatenda yaliyo makuu, na hali waliokuwa nayo mitume tutakuwa nayo, na si kwa TAG tu, ni kwa kanisa la Tanzania na dunia nzima. Haijalishi ni MUEGT, haijalishi ni MFPT, ili mradi mtake Bwana na nguvu zake, mpinge shetani atakukimbia. Na Mungu awabariki.
Zile pete unasema ulimeza chata mbalimbali, lulu, vyote sasa hivi vipi, vimetoweka na hakuna mashambulizi mengine yoyote kama hayo?
Kama ningekuwa na kitu hata kimoja hapa, nafikiri nisingeweza kusema siri hizi, kwa sababu ningekuwa nimebaki na baraa. Unajua siri ya shetani ni hivi: unapomgundua kwamba ni adui, ukatambulisha watu kwamba jamani, adui huyu, umempa njia ya kubadilika awe adui yako kweli kweli. Hawezi kukuacha, lazima akumalize. Kwa hiyo atatumia kitu chake alichokuwekeza. Na ndio maana mimi nilikuwa napata pesa nyingi, lakini zile pesa zote nilishaachia zikachomwa moto, kwa kuwa zilikuwa sio nzuri, ni za kipepo. Lakini haitoshi, vile vitu vyote niliachia, mamilioni nilinunua, kapembe kale ka antena milioni 250. Leo mimi naona mtu anaficha fimbo ya kichawi, pembe ya ambayo, jino la tembo, jino la kiboko, anaficha eti ndio zinduko la milioni 10. Milioni 10 ndio inakunyima wokovu. Si tumechoma vitu vya milioni 200. Watu wanaelewa darubini inauzwa shilingi ngapi. Nilikuwa na rungu ambalo lilikuwa linauzwa milioni 90 na mshale wake, vyote walipiga moto na kuzika. Mpaka leo sina. Na ndiyo maana mtu anapokata shauri kusema ameokoka kutoka kwenye mazingira kama yangu, mtesti kwa vitu vitatu. Moja, alete kila kitu alichokuwa anatumia kwenye zana za kipepo. Akibakiza hata kimoja akakwambia, oh, ndugu amekuja kuchukua, ujue wewe amejiwekeza kule, haokoki kikweli, ana njia mbili. Lakini kitu cha pili, usiwahi kumwamini kumweka madhabahuni au kanisani eti ameokoka amejazwa kidogo wiki moja. Kuna roho zinazofuatilia, maana ana mkataba hai aliyofunga yeye na kuzimu. Ule mkataba unakatika mpaka miaka 3. Kwa hiyo vinaenda vinaisha taratibu taratibu. Mfano mimi, unaona mikono hii, tukifanya hivi, hii ni Illuminati, ina maana kila kidole kinakula lita 5 za damu na kina agano lake ambalo lilikuwa linasapotiwa na zile pete na ile mjusi wa damu. Na vyote hivi ilikuwa vina maana. Ukifanya hivi una advertise kitu fulani kwenye ulimwengu wa giza. Sasa nilipookoka tangu 2013, vifungo vingine vimeisha 2018 nikiwa nimeoa. Na ni kwa sababu kiapo cha kuzimu nilisaini sitaoa. Kwa hiyo nilipooa nikasaliti kile kiapo, na ndio mabaki yakafanyaje? Yakaniachia. Kwa hiyo usiwahi kumwamini eti ameokoka jana afu leo ni mchungaji. Atahubiri nini? Atahubiri falaki. Kwa athibitishwe, ajazwe Roho Mtakatifu, afundishwe neno la Mungu, aive vizuri, akae chini ya uongozi wa watumishi wa Mungu walio na upeo wa kimungu na ujazo wa Roho Mtakatifu. Atachomoka kama mimi. Mimi mpaka hapa nilipo nina walezi 21 na wote wamenibeba, na mlezi mkuu ni askofu wangu wa jimbo Mchungaji John Pascal Shija, yuko hapo Ushirombo, na mwingine ni Dr. Alexander Isai Mgunda, yuko Mji Mwema EAGT Kigoma, na mwingine ni mchungaji nilifanya mazungumzo naye akakubali kunilea, ni bishop wa TAG yuko pale Manyoni, anaitwa Bishop Mwanigoa. Katika walezi wengi pia kuna wengine ni nguzo wanaokusababisha kukusaidia mambo kadhaa. Yeah. Kwa hiyo mtu anapookoka kutoka kwenye mazingira hayo, ili awe salama zaidi, ni lazima awe na watu wa kumlea na kumsaidia. Yeah.
Sawa, hebu kwa kumalizia tupatie kidogo historia ya mahali hapa ambapo kwa sasa ndio unachunga mahali hapa. Umesema ina muda kama wa mwaka ama ni miaka mingapi tangu uwepo hapa na maendeleo yakoje kwa ujumla?
Kanisa hili la Tanzania Assemblies of God Mji Mwema Revive Temple nimelifungua mwezi wa 8 mwaka 2020.
20.
Yeah. Kwa hiyo sababu ya kufungua kanisa hili ni kutokana na vitu viwili. Mimi tangu nilipookoka nikapata bahati ya kuchaguliwa na Mungu niwe mtumishi wake. Ninajua jinsi nilivyokuwa namtumikia shetani kwa kujipendekeza. Na mimi sisubiri mpaka Yesu anitume kwamba nakutuma nenda, kwa kuwa najua yamkini ni atanituma nikaidi aniadhibu. Kwa hiyo bora nikute nimeenda. Kwa hiyo nimefungua makanisa, nikashirikiana na maaskofu, nimeshirikiana na askofu wa jimbo la Kigoma, Kigoma mjini kule kusini, nimefungua makanisa ikiwemo na hilo ninalolilea mpaka sasa na mengine ya makanisa jirani, na Kigoma kati pale Kasulu nikafungua makanisa na kushirikiana na wachungaji kufungua na mengine, lakini Kibondo nikashirikiana na wachungaji kuleta uamsho na kuhubiri. Na sasa Bwana akanihimiza kwenda kuhubiri Manyara kwenye bonde la Yaeda kwa wale ndugu zetu. Nikahubiri sana huko, tukainua kazi za Mungu changa, na hata sasa moyoni nikasikia kwamba makazi yangu niyaweke Masumbwe. Na hapa nilikuja Masumbwe kwa sababu wakati sijahamia Masumbwe, hii ni makao makuu ya wilaya ya Mbogwe, na kwa makanisa yetu ya Tanzania Assemblies of God kulikuwa makao makuu ya wilaya ilikuwa na makanisa mawili tu ya TAG. Sasa kwa mimi MTAG mwinjilisti, nina roho ya Mungu, makanisa mawili, nikaona hapa pana fursa ambayo kuna dhahabu imehira haijaonekana. Nikasema nikae hapo. Kwa hiyo nikamuomba Mungu anipe kibali, hata kama sio kwangu niweke alama. Lakini kumbe Bwana akathibitisha kwamba ameniita hapa. Kwa hiyo nikaja nikatumika na mchungaji wangu, alikuwa ni askofu mchungaji Lucas Mlezi, nikiwa mchungaji msaidizi pale kwake kuanzia 2019 mpaka 2020 mwezi wa 8, na tukawa tumeachana pale tukaagana, na akaniruhusu kwenda kutimiza maono yangu. Kwa hiyo nikaona ili huduma yangu nayo ilelewe vizuri, mimi nilelewe na maaskofu na wachungaji, lakini familia yangu nayo ilelewe na kanisa la mahali pamoja. Ndiyo sababu nikamuomba Bwana nionyeshe uelekeo, nikaja hapa. Kama unavyoona hili jengo nimejenga kwa gharama zangu na msaada wa watu wa Mungu wachache waliosababisha hii kazi isimame. Ni kwa wivu wangu. Na nilianza kupiga pambio hapo chini ya mwembe, mvua inanyesha inanipiga, lakini kwa kuwa ni wito, na hata sasa nina changamoto tu ya kukosa kiwanja cha kuhubiria. Tumepata kiwanja hapo jirani, tukakipata kwa shilingi milioni 3.5. Na hata sasa nikaomba Mungu kwanza nikamilishe ili jengo likae vizuri, ili watu wa Mungu wasiabudie nje. Na sasa Mungu ametusaidia tumekamilisha. Tunaomba Mungu atutie moyo na nguvu tupate eneo letu.
Maana ni muda mfupi kweli, lakini mpaka sasa tuna washirika 60 wenye nguvu.
60. Hongera sana. Na hii hapa ambapo mmeweka kanisa ni kiwanja ambacho tayari ni cha kwenu?
Hapana, hiki kiwanja tumekodi, ni cha mtu binafsi, ni mtumishi wa Mungu mwenzetu, mshirika wa kanisa letu la TAG. Baada ya kuwa tumetafuta maeneo tumekosa sana, akasema mchungaji, mimi ninaomba huduma ya Mungu isimame, watu waokolewe hapa. Kwa hiyo akatuwazima kwa muda, ndio maana hapo akajenga foundation, ameshatunyoshea taa ya kusema najenga kwangu, ondokeni. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kusema Bwana atusaidie tupate eneo la kwetu. Yeah.
Na hilo eneo ambalo unasema kwamba linapatikana kwa milioni 3 ni ndio ambao unatamani kwenda hapo, ama hiyo ni nini umesema hicho kiwanja kingine?
Hicho kiwanja ndo tunatamani kuhamia hapo, kiko hapa tu chini.
Kiko wapi chenyewe?
Ni maeneo, maana yake ninaomba Mungu anisaidie nisipate kiwanja cha kanisa mbali na eneo hili, kwa sababu unajua sehemu ambapo watu wamezoea kumtumikia Mungu na kumtafuta, alafu wewe ukahamisha mbali, unawaondoa kwenye wingu na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo mimi nimeshamwomba Mungu, nilikuwa na kiwanja cha kwangu nikauza, ndio sababu tukapata bati hizi, na ninaendelea kufanya shughuli na kuuza na vingine ili tupate kiwanja. Lakini ukomo wa akili za binadamu unakwama, huwezi kufanya yote. Ndio hapo tumebaki tunasema tunahitaji msaada wa Mungu na tunamwamini Mungu ana watu.
Amina. Basi tumalize kwa kutupatia mawasiliano. Kuna watu wameangalia hapo wanatamani waweze kufika hapa kukusalimia ama kuwasiliana na wewe. Unapatikana kwa mawasiliano yapi?
Mawasiliano ya simu ninapatikana kwa laini ya voice call ambayo ninatumia laini ya Vodacom na Airtel na Halotel. Na lakini pia unaweza ukanicheki WhatsApp utaniona, na ukaingia Facebook natumia jina Amiel Katekela.
Amieli,
Amiel Katekela.
mwisho ni L ni R.
L, double L.
L ina double L, hakuna Y.
Yes. Hapana.
Okay.
Amiel Katekela Facebook. Lakini sijawahi kujiunganisha sana na Instagram, ingawa akaunti nilifungua. Sijawahi sana kutembelea huko. Ila ukinicheki pia Instagram ni kwa jina lile lile Amiel Katekela.
Na YouTube vipi?
YouTube bado sijafungua kutokana na nilisacrifice kwanza watu waokoke. Nikahubiri vijijini kwanza, nikaanza kuhubiri na mijini. Kwa hiyo hapa nimejenga jengo sasa ambalo ni madhabahu ya Mungu. Ninaamini Mungu sasa naye anisaidie ili niyatimize hayo sasa.
Ya, inabidi uifungue ili pia watu wawe wanaona maendeleo sasa huko, hata injili kule na baadhi ya masomo unakuwa unaweka kule
Niko kwenye mchakato wa kukamilisha hayo kwa sababu ni vitu ambavyo Bwana alisema tutafute kwanza ufalme wake na hayo tutazidishiwa.
Amin.
Kwa hiyo niko kwenye mchakato wa kukamilisha. Nafikiri kufikia kwenye mwezi Juni akaunti ya YouTube itakuwa iko online.
Okay. Sawa, mawasiliano yako tutajie. Tuanzie na yale ambayo inapatikana kwenye WhatsApp.
Mawasiliano yangu ninapatikana WhatsApp kwa namba mbili, namba ya Airtel na namba ya Vodacom. Namba ya Vodacom inapatikana kwenye WhatsApp ya kawaida ambayo ni 0756275511, 0756 275 511. Hiyo ni Vodacom, napatikana WhatsApp. Hata sasa ukinicheki niko online. Lakini Airtel ninatumia WhatsApp Business Kwa shughuli zingine za kihuduma na nini, shughuli za kimapato ya kanisa, ninapatikana hapo, na unaweza pia ukanipata kirahisi. Iko online pia, ni 0693 5386 84, 0693 5386 84. Hiyo pia iko WhatsApp.
Amina.
Asante baba.
Nami nikushukuru sana mtumishi wa Mungu, ubarikiwe na kila la heri.
Amina. Ubarikiwe sana.
Amina.
Karibu sana hapa Mji Mwema.
Haya. Na kufikia hapo ndo tunakuwa tumefika tamati ya msimu wa kwanza ya ushuhuda huu mzuri kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Amieli. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeweza kufuatilia tangu mwanzo hadi sasa, wewe ambaye pia umesikiliza, asante. Fanya utume kwa kusambaza pia ushuhuda huu, utabarikiwa sana kwa watu wengine, ukishare itakuwa nzuri sana. Nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia nikuahidi kwamba wakati mwingine tutaweza kupata nafasi ya kuzungumza na mtumishi wa Mungu popote pale, siku yoyote ile. Kikubwa endelea kutufuatilia katika mtandao wetu wa YouTube kwa jina la Promover TV. YouTube kwa jina la Promover TV, huko ndipo unapata ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kabisa. Lakini pia hata kama unaona ushuhuda, simulizi, chochote kile kinahusiana na huduma unahitaji tukufikie, unaweza pia ukaingia huko huko kwenye YouTube ukapata mawasiliano yetu, ukawasiliana nasi na nasi tukakufikia na mambo yakaenda vizuri kabisa. Ama kama unapata shida pia ya kumpata mtumishi yoyote ambaye ameweza kutoa ushuhuda wake, unahitaji tukupatie jinsi ya kumpata, uwasiliana nasi, tutakuunganisha naye bila shida yoyote. Na wakati wote pia unaweza kuendelea kututafuta kwa nambari zetu za simu ambazo tumekuwa tukizitaja muda wote. Namba ni 0784 074 462 au 0766 294335. Hizo ndo namba ambazo ukizitumia kuwasiliana nasi utatupata na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Kwa leo niseme nikutakie siku njema. Endelea kufuatilia Promover TV, endelea kubarikiwa. Yesu anakuja, jipange, kaa tayari, muda umekwisha kabisa kabisa. Nikushukuru sana kwa muda wako wewe ambao umeweza kufuatilia, na ushuhuda umekuwa mrefu kweli kweli, lakini pia imekuwa ni baraka. Tumeanza kuanzia saa 4 usiku mpaka tumeenda saa 10 sasa, saa 10 na dakika 9. Kwa hiyo umekuwa ni ushuhuda mrefu kweli kweli na usiku mrefu kweli kweli, lakini nikushukuru sana kwa kufuatilia na endelea pia kuiombea Promover TV. Mimi ambaye nimekuwa nawe hapa ni rafiki yako wa siku zote. Jina langu ni Jacktan Msafiri, lakini mwongozaji wa picha pamoja na sauti ni Eric Audax. Tukutakie siku njema. Bye bye.